Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu naomba mapenzi yako yatimie, yale ambayo umeyakusudia siku ya leo, ili wasikilizaji hawa Bwana wakapate faida na waonaji hawa wakapate faida. Baba, kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni Mungu, kufundisha ili tupate faida. Namweka kila mmoja anayetamani kujua mapenzi yako Bwana apate kuyajua kupitia somo hili katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Naendeleaje na huduma?
Naendelea vizuri sana, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa kibali tena kuonana na wewe. Na maswali yangu hapa matano. Swali la kwanza linasema, utajuaje kuwa Mungu amesema?
Kwanza kabisa, neno ambalo Mungu amesema huwa linaishi au linajirudia rudia.
Amen.
Kwa hiyo ukiona lile neno linarudi tena, linarudi tena, linarudi tena, linarudi tena, tunasema hapo Mungu amefanya nini?
Amesema.
Ameongea yeye. Anataka uwe mchungaji, ataongea na wewe.
Amen.
Utakapoendelea kukaa, anaweza kaongea na mchungaji wako. Baada ya hapo, anaweza kaongea na mtu mwingine katika kanisa, anaweza kaongea hata na mtu wa nje wa mbali, akaja akakuletea habari.
Amen.
Hiyo yote ni ishara kwamba ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunashauriwa kwamba lile neno tunalipima na neno la Mungu.
Amen.
Lakini pili, tunashauriwa kwamba lile neno tuliache tuone kwamba litarudi. Anasema li hai, yaani maana yake halifi.
Hai. Amen.
Akishasema na wewe lile neno linakuwa halifi, litajirudia tena na tena. Kwa hiyo tunajua kwamba hilo neno la nani? La Mungu, kwa sababu litajirudia tena na tena.
Amen. Amina.
Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 52 mstari wa 12, maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Kwa hiyo kwamba ni Mungu amesema, Biblia inasema hatutakimbia.
Amen.
Haiwezekani usiku umeota ndoto umeolewa, asubuhi tayari umeisha sema mimi naenda kuolewa, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Au usiku umeota sijui unachunga kanisa, asubuhi tayari unasema mimi Mungu ameniita, mimi ni mchungaji, Mungu ameniita, ameniita. Hapana. Biblia inasema katika kazi ya Mungu, tutakapoitwa na Mungu, tutakapoenda mahali ambapo Mungu anatutaka kwenda, hatutaenda kwa kukimbia, hatutaenda kwa haraka.
Amen.
Kila jambo litathibitishwa.
Amen.
Kwa hata kama utajua hapa Mungu amesema na mimi kwamba nifanye kazi fulani, Mungu pia anaweza akamtumia kiongozi wako kusema na wewe.
Amen.
Anaweza akamtumia na mtu mwingine na mwingine.
Amen.
Kwa hiyo tunashauriwa kwamba ili tujue ni neno la Mungu, tutafuta muda tuone kwamba litarudi tena na tena, maana neno la Mungu liko hai.
Amen.
Ehe. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 23 hadi 24, hapo pia kuna maneno ya namna hiyo.
Amen.
23 anasemaje? Anasema lakini siyahesabu, sura ya 20 mstari wa 23 24. Ehe, anasema isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Amen.
Huyu ni Paulo. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu, sawa?
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa akiendelea kumshuhudia kwamba mbele anakoenda kutakuwa na vifungo, kutakuwa na dhiki kubwa.
Amen.
Lakini Biblia inasema mji kwa mji, ina maana alikuwa akitoka mji mmoja kwenda mji mwingine, Roho Mtakatifu anarudi kufanya nini? Kuongea tena.
Mwambie.
Akitoka mji mwingine kwenda mji mwingine, Roho Mtakatifu anafanya tena, anaongea tena.
Anamwambia tena.
Kwa hiyo tunasema lile neno ambalo litajirudia na kujirudia, tunasema huyu ni Mungu sasa anaongea. Sawa?
Amen.
Lakini kama neno ni la mwanadamu au ni la shetani, akiongea mara moja, mara nyingine hawezi kurudia. Ataongea mengine na mengine. Lakini Mungu hurudia lile lile.
Amina.
Kwa tunaona kwamba hilo litakuwa sasa ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Lakini pia lazima watu wengine wathibitishe.
Amina.
Ehe, kama itahusiana na wito, lakini kama itahusiana na wito, huwezi ukaniambia kwamba mchungaji, leo nimetumwa, Mungu ameniambia niende nikachunge, nikafungue kanisa.
Amen.
Lakini wewe umeambiwa mwenyewe tu, hakuna mtu mwingine yeyote katika kanisa Mungu amemwonyesha, wala mimi mchungaji sijaonyeshwa.
Tunaweza tukasema hiyo sio sauti ya Mungu, tukapata shaka wakati mwingine, kwa sababu kama ni Mungu huwa anasema na wawili, watatu, wanne, wakati mwingine kama ni wito. Kwa utajuaje kwamba mimi nina wito?
Amen.
Usiwe na haraka.
Amen.
Tulia, angalia uone kwamba Mungu atasema tena na tena kupitia watu gani. Tuangalie Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa kwanza ule anaelezea jambo hilo. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hiyo maana yake hivi vinywa vitathibitisha maneno ya kweli, kwamba Mungu aliongea hivi na wewe, basi unaweza tukathibitisha kwanza, atakuwa anaongea na wengine, atakuwa ameongea na wengine pia.
Amina.
Tunasema kwamba hili jambo lipo. Kwa hiyo njia ya kujua kwamba Mungu hapa ameongea, naweza nikaishia hapo kwa ufupi, kwamba tutakuwa tunaangalia neno lake, lile neno litashabiana sana na neno lake, halitakinzana, lakini pia litadumu, litaishi.
Amina.
Labda sijajua kama umeelewa au una swali lingine au na umeelewaje? Karibu.
Swali la pili ambalo nataka kuuliza ni kwamba utajuaje kama upo vizuri na Mungu?
Utajuaje kama uko vizuri na Mungu?
Amen.
Utajuaje kama uko vizuri na Mungu?
Yaani utajuaje kama una Roho Mtakatifu?
Ziko ishara nyingi za kujua kwamba una Mungu. Tunashauriwa kwamba njia kuu ya kujua kwamba hapa mimi nina Mungu au ninatembea na Mungu, tunaangalia tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 23 nafikiri anaelezea hapo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hapa tutajua kwamba tuna Mungu kwa kujipima na tunda la Roho. Furaha imepotea, amani huna, upendo upo. Kwa hivi vitu vilivyoandikwa ni tunda la Roho ambalo lina mambo 9 ambayo kila wakati kwa mtu ambaye anatembea na Mungu anapaswa kuwa nayo.
Amen.
Unapoona linapungua, unapoona upendo unapungua, unapoona sasa chuki inatawala, unapoona furaha hakuna, huzuni inatawala, tena huzuni ya dhambi, huzuni ya vilio, tunasema huyo mtu sasa hatembei na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo utajua kupitia hiyo Galatia kuangalia tunda la Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndo Mungu haswa. Kutembea na Mungu ni kuwa na Roho Mtakatifu na kutumwa na Roho na kufanya kazi pamoja na Roho.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu utamjuaje kwamba yupo ndani yako na ndio Mungu mwenyewe kutembea naye?
Mtakatifu.
Ni hilo tunda la Roho.
Amen.
Njia ya pili ya kujua ni Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Warumi 8 sura mstari wa 16 anasema atashuhudia kuwa sisi tu watoto wa nani? Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu kuwa sisi tu watoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa ukiona Roho Mtakatifu akushuhudii kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, amekaa kimya, unasema hapo wewe unaanza kuwa hali mbaya, utembei na Mungu.
Wa Mungu.
Maana wote wanaotembea na Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anawashuhudia ya kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Kwa atakuwa anasema na wewe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa njia hiyo utajua kwamba hapa mimi natembea vizuri na nani?
Amen.
Na Mungu.
Na Mungu. Mimi hapo pastor sijaelewa kitu kimoja. Hapo jibu la kwanza umesema tunalipata kwenye Wagalatia,
Wagalatia 5:23 kwamba ni tunda la Roho Mtakatifu ndani yetu.
na tunda la kwanza ni upendo ambalo ndio limesimamiwa na hizo furaha na amani. Hasa kwa mfano una upendo, una furaha na amani unayo, lakini una huzuni kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu labda ya tabia zake, mienendo yake, hapo inakuwaje?
Ujue kuna huzuni za aina mbili. Kuna huzuni ya Mungu, Biblia inasema ya jinsi ya Mungu iletayo toba.
Amen.
Lakini kuna huzuni nyingine ni huzuni ya nini? Ya jinsi ya mwili, ambayo ni huzuni inayoleta dhambi, ni huzuni inayosababishwa na dhambi. Huzuni ya kwanza ya kimungu inakuletea toba.
Amen.
Kwa hiyo huzuni ambayo ni ya kimungu yenyewe haihusiani na mtu kutembea na Mungu. Huwa inakuja tu hata kama ana tunda la Roho, anapoona watu wanatenda dhambi, anapoona watu wanauana, Anapoona watu wanateswa, lazima atasikia huzuni. Sasa ile ni huzuni ya kimungu ambayo siizungumzi hiyo, lakini huzuni ile ya kipepo, huzuni ambayo inasababisha uue, unapata huzuni ambayo inakusababisha upige mtu, unapata huzuni ambayo inakusababisha unywe pombe.
Amen.
Ile sasa ndio huzuni ambayo haiwezi kuja kwa mtu mwenye Roho Mtakatifu.
Amen.
Ehe.
Asante Pastor, hapo swali la pili nimeelewa. Swali langu la tatu ni kwamba utajuaje kama ndoto uliyoota inatoka kwa Mungu? Kwa sababu labda kwa usiku mmoja unaweza kuota ndoto mbili au tatu. Hasa katika ndoto hizo utajuaje kwamba ndoto mojawapo imetoka kwa Mungu?
Ndoto kutoka kwa Mungu.
Amen.
Yaani unajuaje kama ndoto imetoka kwa Mungu?
Amen.
Aha. Jambo la kwanza kabisa itakusumbua. Itakusumbua utafute tafsiri. Ukiona ndoto umeiota, ukiamka unatamani upate tafsiri yake, unatamani, yaani haikai kama zingine ulizoziota, yenyewe unatamani uijue tafsiri yake ndoto ni nini. Tafsiri, unaanza kuuliza watu tafsiri yake ndoto. Ndoto ambayo inakusumbua uijue tafsiri yake, tunasema inatoka kwa Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tunaona hata mfalme anaota ndoto anasumbuka sana, anatamani itafsiriwe, Farao huyo.
Amen.
Mpaka anatafuta Yusufu, maana yake ile ndoto ilikuwa inamtesa. Kwa hiyo ukiona ndoto unatamani kujua maana yake, unatamani kujua maana yake, ni ishara kwamba hiyo ndoto inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Inatoka kwa Mungu. Nitakuonesha na maandiko machache. Kwa hiyo itakusumbua sumbua. Mfano wa Samueli wa kwanza sura ya 3. Pale ukianzia kwa mstari wa kwanza anasema Samueli alilala akasikia nini? Sauti kwenye ndoto.
Sauti.
Anaota ndoto, anasikia sauti inamuita. Akajua yuko anaitwa na Eli. Sawa?
Amen.
Anaamka anaenda kwa Eli, Eli anamwambia mimi sijafanya nini?
Sijakuita.
Sijakuita. Anarudi tena, inamsumbua ile sauti, maana akisinzia inarudi. Akiamka anatamani kujua nani ameniita. Akienda anaambiwa tena mimi sijafanya nini?
Sijakuita.
Ilipofika mara ya tatu, Eli akatambua huyo anamsikia Mungu. Ndio akamwambia ukisikia tena hiyo sauti, sema nena Bwana, mtumishi wako anasikia.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ilimsumbua nani?
Amen.
Ilimsumbua nani?
Samueli.
Samueli. Kwa hiyo ndoto ambayo inasumbua, inasumbua, unatamani uijue, unatamani, mara nyingi sana inakuwa ni ndoto ya nani?
Ya Mungu.
Ehe, inakuwa ni ndoto ya Mungu.
Amen.
Lakini pia inajirudia. Ndoto ya Mungu inafanya nini?
Inajirudia.
Inajirudia. Hiyo ni wa Ayubu 23. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 14. Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 inathibitisha haya ambayo sasa nayazungumza.
Amen.
Inajirudia. Ukiona ndoto umeiota leo, kesho tena unaiota, baada ya muda unaiota, baada ya siku kadhaa unaiota. Ndoto inayorudi na kurudi inatokana na Mungu. Kuna jambo Mungu anataka ulijue, kuna jambo Mungu anataka ulione.
Amen. Amen.
Nitakusomea hapo Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio yao na kuyatia muhuri mafundisho yao. Ehe. Anasema mstari wa 18, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Umeona hayo maneno?
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakuwa anataka kukunusuru na jambo fulani baya. Itarudi ile ndoto, itarudi ile ndoto kama alivyoota Farao, ikarudi tena kwa namna nyingine, itarudi tena kwa namna nyingine, lakini zinakuwa ni ile ile moja inakusumbua kwa namna nyingi. Tunasema kwamba ile ndoto ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ehe, ni ndoto ya Mungu. Kwa hiyo ndoto tunazijua kwa namna hiyo kwamba itakuwa inarudi, inarudi, lakini pia itakuwa inakusumbua, utafute tafsiri yake.
Sumbua.
Kila ukikaa unaikumbuka, utafute tafsiri yake.
Amen. Amen.
Ehe, umeota mbili, umeota tatu, lakini kuna moja unatamani. Jana uliota ulikuwa una habari.
Leo uliota, lakini kuna nyingine utaiota utaona kwa nini hii? Unatafuta tafsiri ya hiyo, lakini uliota nyingi. Hata wiki jana uliota, lakini hukuwa na habari nazo. Hii sasa ambayo tunasema unatamani kujua maana yake, lakini pia inajirudia rudia, tunasema kwamba ile ndoto ni ya nani?
Amen. Ni ya Mungu.
Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 10, unaona Daniel naye anaota ndoto pale, itakusaidia kujua ndoto ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo 31 kuanzia mstari wa 11 pale 11, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa.
Amina.
Huyu ni Yakobo anaota nini?
Ndoto.
Anaota ndoto ya malaika, malaika anamtokea. Kwa hiyo tutajua kupitia kwamba yale pia atakayozungumza katika hiyo ndoto, hiyo ndoto italeta msukumo wa kutaka kujua.
Asante Pastor, hilo swali nimelielewa. Swali jingine ni hivi, sauti ikipishana na amani ufate kipi? Kwa mfano labda umeamka asubuhi, ni siku yako ya kufunga, ukafunga hiyo siku, ukafika jioni, sauti ikaja, funga mpaka kesho. Baadaye tunasikia sauti nakwambia ufunge mpaka kesho. Jamani, wewe si leo umefunga, leo ndio siku yako ya kufunga, kesho sio siku yako, usifunge. Lakini bado ile sauti inarudi ya kwanza. Ile sauti ikirudi ya kwanza unasikia amani kweli, uendelee na kufunga. Sasa hapo unafata kipi kati ya hiyo sauti au amani?
Yaani amani inakujaje?
Yaani sauti ya kwanza ikija kwambia funga mpaka kesho, unasikia amani, uendelee. Baadaye tena sauti nyingine inakuja, wewe siku yako ya kufunga ni leo, kesho usifunge. Unakuwa kama unaipotezea. Lakini ikija ile sauti ya kwanza ndio unasikia amani, hii nyingine unakuwa husikii amani. Sasa ufuate kipi?
Ufate ipi? Kwanza, kama unapata sauti alafu hiyo sauti huna amani nayo, si ndio?
Amen.
Mfano itakwambia funga hadi kesho.
Amen.
Baadaye inakwambia uendelee hadi kesho kutwa. Baadaye inakwambia basi acha tu, mimi Mungu nimeona. Inajirudia, inabadilika, inabadilika. Utaijua kwa namna hiyo kwamba hii sio sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ayubu sura 20 mstari wa 2, kuna majibu yako hapa. Mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu. Huyu ana haraka. Huyu alikuwa ni Sofari Mtemani. Anasema anapewa majibu na mawazo yake, sio na Mungu.
Amen.
Kwa nini? Anatamani Mungu aseme kwa haraka, Mungu apelekeshwe. Mwisho wa siku mawazo yake yanampa majibu. Kwa na wewe unapoona sauti inakuja inakuja, tusikimbilie kuifuata. Kaa kwanza, tulia. Kwa sababu haraka haraka imempa Sofari Mtemani majibu, lakini yale majibu hayakuwa ya Mungu, yalikuwa ni majibu ya nafsi yake. Kwa hiyo unatulia nayo kwanza hiyo sauti, kwa kuwa tayari moyoni umekosa amani. Sikiliza amani. Kama amani ya moyo inataka uamue jambo, sauti zinapinga, achana na sauti zinazopinga. Sikiliza amani ya moyo, kwa sababu amani ya moyo ndiyo sauti ya Mungu haswa kuliko sauti, kwa sababu shetani atasema sana kupitia sauti, lakini amani ya moyo ndiyo sauti kuu ya Mungu. Nitakuonesha maandiko hapa. Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa nani? Kwa yeye.
Amen.
Kwa hiyo anasema amani ya Kristo ndio inatakiwa iamue, na ndio tulioitiwa ili tupate uhuru. Tunatakiwa tuisikilize amani ya nani?
Ya Kristo.
Inayotoka ndani ya moyo wako, amani ya Mungu. Tena anasema tusome neno kwa wingi, ili ile amani ya Mungu inayosikika ndani yetu ipimwe na neno lililoko ndani yetu.
Amen. Amen.
Tunapojawa na neno la Mungu kwa wingi, basi na amani inayokuwa ndani ya mioyo yetu inakuwa ni amani inayoletwa na hilo neno la Mungu.
Amani.
Amani na badala ya maneno ambayo wewe unayasikia. Lakini Warumi 14 mstari wa 23, hii nayo itakusaidia kuona. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Ni nini?
Ni dhambi.
Kila tendo lisilotoka katika nini?
Katika imani.
Ni nini?
Ni dhambi.
Kwa imani ya ndani na ndio inao amani ya ndani inatokana na imani yako. Unaamini nini? Na amani itafuata kile unachokiamini. Kwa tunaifuata hiyo amani, kwa sababu ukipishana na amani ya ndani ukafanya yale ambayo ndani haupati amani. Biblia inasema matendo yote utakayofanya, hata kama ni sadaka utatoa bila amani, kwako itahesabika kuwa ni nini?
Dhambi.
Ni dhambi. Hata kama sauti imekwambia kafanye kazi ya Mungu, ukaenda ukaifanya, lakini ndani hupati amani, kwako inakuwa ni nini?
Ni dhambi. Amen.
Fanya sawasawa na amani ya ndani, usifanye sawasawa na sauti usizo na amani nazo, sababu amani inaletwa na imani.
Amen. Swali langu la mwisho ni kwamba utajuaje kuwa ni baraka itokayo kwa Mungu? Kwa mfano labda umeamka asubuhi una hela, umeenda kazini, unafika tu hivi mtu anakuletea hela. Hii hapa 20,000 yako chukua. Na ulikuwa hujapanga, yaani huna hata mpango wa kupata hiyo hela. Utajuaje kama ni baraka inayotoka kwa Mungu, kwamba Mungu kamsukuma huyo mtu akuletee hiyo hela?
Ili ujue kwamba hii baraka ni ya Mungu au baraka hizi Mungu ndo ananipa, sio shetani anayenipa.
Amen. Amen.
Kwanza ujue Mungu hakurupuki katika kumbariki mtu. Baraka za Mungu zina sababu yake. Mungu hawezi kukubariki kwa kukurupuka. Mungu akitaka kukubariki, baraka za Mungu zina utaratibu wake. Na moja ya utaratibu wa Mungu kumbariki mtu, lazima ataanza kusema. Ataanza kukuandaa kwa kufanya nini?
Kwa kusema.
Kwa kusema. Utaanza kuota ndoto unabarikiwa, au utaanza kusikia sauti za kubarikiwa, au utaanza kuahidiwa na watu baraka. Kwa utakaa kwanza na sauti hizo. Baadaye likija kutokea unasema hili niliambiwa, hili niliota. Kama baraka zile ni za kazi, utafanya kazi kwa bidii. Utafanya kazi, Bwana atabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Kama ni baraka za kupewa tu dezodezo kwamba hizo chukua, utaratibu wake lazima Mungu ataongea.
Amen.
Kwa mfano kama Ibrahimu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, ukianzia mstari ule wa 13.
Amen.
Ibrahimu anaambiwa na Mungu kwamba nitakuja mwakani majira kama haya na Sara mkeo atapata mtoto. Unaona?
Amen.
Kwa hiyo alikuwa amemwandaa kwamba kuna baraka inafanya nini? Inakuja kwenye nyumba yako.
Inakuja.
Tunasema hiyo ni baraka ya Mungu. Atakuandaa, atasema na wewe.
Amen. Amen.
Isaya sura ya ile ya 9 mstari kuanzia ule ule mstari wa 6 wenyewe unajieleza. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa Mungu wa ajabu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Maongeo yake hayatakuwa na mwisho. Yalitabiriwa kwanza kwamba kuna kutakuja Kristo.
Amen.
Unaona?
Amen. Amen.
Lakini pia hata ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza ile ile kuanzia ile mistari ya 30, malaika anamtokea nani? Mariamu, anamwambia utazaa, utapata mimba na utazaa mtoto, utamwita jina lake nani?
Kwa uwezo. Amen.
Yesu. Luka 1 kuanzia mstari wa 30. Itakupeleka mbali na kusudi la Mungu. Mfano, unaambiwa kuna kazi yenye fedha ambayo ukienda kuifanya unafanya nini? Unabarikiwa, si ndivyo?
Amen.
Lakini ukiangalia inakuondoa machoni pa Mungu, inakupeleka mahali ambapo hautadumu na Mungu. Tunasema ile sio baraka ya nani?
Ya Mungu.
Mfano Yesu kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 6. Ibilisi anamwambia nitakupa enzi yote hii, dunia yote hii na fahari zake. Nitakupa kila kitu, lakini alichomtazamisha kwenye dunia, magari, utajiri, wanawake wazuri, atampa. Peleka mbali na mapenzi yake. Kama ni mchungaji, hiyo baraka itakuwa Marekani. Nenda Marekani kafanye kazi ya kufyatua tofali. Nenda Marekani kafanye kazi ya kufyatua tofali. Nenda Njombe, kama ni mchungaji labda wa Geita, unaambiwa nenda Njombe kuna dili kubwa sana la kupasua mbao la miaka 6. Sasa hivi kweli ukienda Njombe miaka 6 utakuta hilo kanisa bado lipo? Kwa tunasema hata kama ni baraka ikikupeleka mbali na Mungu, Tunaipima hata hapa, Yesu anabarikiwa lakini na Ibilisi anamuonyesha vitu ambavyo vitamfanya ashindwe kumkomboa mwanadamu, akajua hii ni baraka ya nani?
Hapana.
Kwa hiyo Mungu ana utaratibu. Baraka zinazotokana na Mungu zitakuja kukusaidia wewe kumjua Mungu zaidi. Mavazi, lakini mavazi yenyewe ni vimini, mavazi yenyewe yanatinda uchi wako, mavazi yenyewe ni masuruali ya kuchora uchi, au mavazi yenyewe ni manguo ya kuonyesha matiti wazi, anakwambia amekubariki, utasema hii ni baraka ya Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo baraka ya Mungu ni ile itakayokuja kukusaidia kuyajua zaidi mapenzi ya nani?
Ya
Itakupeleka zaidi kwenye kumtafakari nani?
Mungu.
Ehe. Hata kama ni mtoto, hawa ambao wanapokea watoto huko kwa manabii huko. Mtoto mwenyewe bado kitoto kidogo kinaanza kusugua, kinaanza kuwa na meno, kinang'ata mama, kinafanya vitu vya ajabu, kinabadilika badilika. Tunasema kwamba hiyo sio baraka ya Mungu.
Ya Mungu.
La, baraka hizo, karama za Mungu hazina majuto.
Amen.
Wala wito wa Mungu hauna majuto.
Amen.
Kama Mungu anakupa hautakuwa na majuto na hiyo baraka. Hata kama ni nyumba ikija afu ikakuletea majuto, haitoki kwa Mungu. Na ndio maana tunasema hata kukopa mtumishi wa Mungu haipaswi, kwa sababu ile mikopo itakuletea majuto. Ukishindwa kulipa utaishi kama mtumwa. Tunasema heri uishi katika maisha ya kawaida kuliko uishi maisha ya mikopo afu yakuletee shida. Kwa hiyo tunasema ile sio baraka ya Mungu. Mikopo sio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ni ile ambayo ikija inakufanya uwe na amani.
Amen.
Inakupeleka kumtafakari Mungu na ukuu wake. Haikupeleki kwenye kunungunika na kuwaza mabaya.
Amen.
Ehe, kwa hiyo tutajua kwa namna hiyo. Labda wewe msikilizaji pia una maswali, una neno ambalo unatamani kujua au unatamani kuongezea katika neno, umeelewa zaidi, lakini unaona kuna jambo kidogo unatamani uulize, basi comment hapo. Comment, share, subscribe ili kazi ya Bwana iendelee. Lakini kama una maswali hata wewe pia unaisikiliza, yaandike comment pale, mimi nitayajibu kwa kadri ya neema ambayo Mungu atakuwa amenipa. Mungu awabariki. Nimesema una maswali matano, maana yake yameisha, si ndivyo?
Amina.
Au una swali lingine?
Hapana.
Basi Mungu akubariki.
Amina.
Asante msikilizaji, tulikuwa tuko na maswali hapa na majibu. Nafikiri umepata faida japo kidogo. Pitia hayo maandiko niliyoyasema, Mungu atakuinua, Mungu atakuinua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba msikilizaji huyu aliyepata faida akaende kuifanyia kazi kwa wengine, ili Mungu baraka zako ziendelee kuenea katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki maswali mazuri.
Amina.